Kwenye siku ya pili ya warsha hiyo, mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya michezo bungeni, ameahidi kuendelea kutoa mgao wa fedha za michezo ili kusaidia spoti mashinani kupitia akademia ya spoti nchini, ambapo wanalenga kutoa mafunzo zaidi kwa makocha wa michezo mbalimbali ikiwemo volleyball, soka pamoja na marefa ili kupata wanaspoti wenye tajriba.
Is that sometimes we nurture talent and the talent grow having learned wrong skills. So it is so difficult to change the person that has matured in that field now to do the right thing. But for us to perfect professionalism, that is why the Kenya Sports Academy has come up with this program of getting coaches from the grassroots, so that when they actually identify the talent from the grassroots, because the mandate of the Kenya Sports Academy, which is key, is to actually nurture and develop talent. When you get professionalism in sports, it actually also generates a lot of revenue and it contributes to the GDP of the economy of this country.
Wanyama ameongeza kuwa kama serikali ya Kenya Kwanza watahakikisha spoti imepewa kipaumbele ili kuongeza ajira kwa vijana pamoja na kutoa ushindani kwa mataifa mengine. Vilevile mbunge huyo amedokeza kuwa Bungoma itakuwa kaunti ya kwanza kujenga kituo cha kisasa cha akademia ya spoti, ambapo tayari shamba la ekari 8 limetengwa katika shule ya upili ya Bokoli kwa kufufua michezo ya volleyball pamoja na soka.
Already the feasibility study has been done, and I said we are going to have a modern sports academy at Bokoli High School. Hapo tulipata shamba ya eka 8. I think it was the only school that would provide that kind of land. So hii miaka mbili tatu itaanza, maybe it may be the first one in Kenya Okwemba. So it should be, because that's where the chairman comes from. Lazima pia mambo ianzie pale. Football will grow, volleyball grow, boxing, we'll have cycling, we'll have tennis, and so on and so forth. So the creation of the sports academies across the country will actually create more disciplines that Kenyans will participate in and will excel, and therefore everybody will be taken care of.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa akademia ya spoti nchini John Okwemba amewataka makocha nyanjani kupata elimu na ukufunzi wa daraja la D kwa minajili ya kuendeleza soka na volleyball Kenya nzima.
Preparation to the countrywide football tournament so that we allow our young people to be guided by people who are already trained as coaches, and this will help us get the right talent from the grassroots. So we are here for 10 days, and we will be moving in all constituencies in the country, and we'll make sure that it's not only football but also other sports which we are also going to capacity build. But we are giving preference to football because of the presidential directive on the tournament that will be there come this year at the end of this year. So watch out, we will be there very soon, we will be in your constituency. The new government for having sufficiently funded the Kenya Academy of Sports, and that is why we can now be heard.
Shughuli hii inalenga kuchukua muda ili kuwafaidi makocha pamoja na marefa wa michezo ya volleyball na soka. Duncan Kwoba, shule ya upili ya Lugulu Day, Bungoma.